Ole Lumnyaki ama mwenye baraka ni jina la heshima nililopewa na wazee wangu wa Kimasai wa Longido. Asante sana kwa heshima hii na upendo wenu. Mwanzoni walinipa jina la Ole Saruni, yani anayetegemewa. Waziri wa Maliasili na Utalii Dr. Hamis Kigwangalla alipewa jina hilo baada ya kufanikisha ujenzi wa kituo cha afya cha Kitumbeine.
Zimetosha kukamilisha jengo hili. Na mimi nasema waziri huyu Mwenyezi Mungu aendelee kumbariki sana. Aendelee kumwepushia balaa zote. Aendelee kumsaidia vizuri Mheshimiwa Rais. Hakika Mheshimiwa Rais hakukosea kumchagua huyu. Niseme hivi Mheshimiwa Waziri, kuanzia Jumatatu, nazungumza sasa kama mkuu wa wilaya, kuanzia Jumatatu fedha zimepatikana, ujenzi uanze ndani ya miezi mitatu. Mheshimiwa Waziri aje kukagua wakati jengo linafanya kazi.
Makofi jamani, makofi.
Kwa hiyo Jumatatu mimi na kamati nzima ya usalama tutakuja kwa ajili ya kuhakikisha kwamba kazi inaendelea kufanya kazi. Mheshimiwa Waziri na viongozi wote, tumefanya kazi njema, tumetimiza ahadi yetu. Kilichobakia sasa ni wananchi waendelee kufaidi. Serikali ya JPM inasema inatenda. Hakika Mheshimiwa Waziri aliahidi kuja, amekuja, ametenda, na matunda ya kuja kwake tumeshayaona. Mpigie makofi waziri.
Makofi mengi.
Hatuna mengi ya kusema zaidi ya kusema wewe utaendelea kuwa mbunge, utaendelea kuwa waziri, rais anakufahamu na sisi tunakuombea sana. Karibu sana Longido, tunakupenda, uendelee kuwa rafiki yetu, na umepewa na jina la Saruni Ole Namnyaki.
Lomunyak, Lomunyak, Lomunyak.
Hakika hili jina limekufaa sana na umetufaa sisi wa Masai.
Mwenye baraka.
Wewe una baraka nyingi, baraka zako zimeonekana hapa. Umekamilisha ujenzi wa hili jengo la OPD. Mwenyezi Mungu akubariki sana bwana.
Asante sana. Karibu mkurugenzi.
Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa habari mbalimbali.